Sasa kwa wale ambao mlikuwa mmemisi mzee wetu, mzigo huu hapa. Mzee kaachia dude, na kwenye hili dude mzee ni tajiri mkubwa sana hapa kijijini, lakini utajiri wake mzee hajaoa, yeye anaoa maiti tu, na anapenda kufanya mapenzi na maiti ambazo kama ilikuwa ijaingiliwa ilikuwa ni unyama zaidi akipata maiti bikra, lakini iwe ni ya mtu mzima. Yaani mambo ni mengi, muda ni mchache. Utajiri wa huyu mzee huo unanitia wasiwasi kila siku hadi unanichanganya. Sasa dude linaanza. Lizzy Godi dada yetu huyu hapa na kitololi anapeleka maji nyumbani. Sasa ye haoni pembeni yake, sijui kuna misukule hii, sijui ni viumbe gani viko pembeni yake. Anashangaa kila akikutana na mtu watu wanamkimbia. Unajua watu wakiwa wanakuona wanakimbia, kuna muda hata wewe unaweza ukatamani kujikimbia. Binti haelewi, akahisi labda watu wana mawenge. We kaja mtu mwingine kaanza kukimbia, binti naye akaona na mimi naye nikimbie. Sasa yeye hajui anakimbia nini, maana watu wakimtizama yeye ndo wanakimbia. Yeye mwenyewe ikabidi aanze kukimbia tu, anakimbia anaenda nyumbani, maana haelewi kabisa. Njiani kuna ambulance mbili zimebeba maiti zinaleta nyumbani kwa huyu mzee. Vijana walivyofika wakaanza kutupiana maneno sana. Wanasema wewe kwa nini unifuate? Unajua kabisa leo mimi ndo nakuja kuchukua hela, wewe unaleta tamaa. Yaani hawa wote wanafanya kazi hospitali moja, so kila mmoja amepata maiti yake, imebidi walete kwa mzee. Walivyoleta mzee akawamind kinoma, kwa nini wanapiga kelele hapa kwake? Wanajua utaratibu, wanampigia kelele. Kila mmoja akaanza kutoa sifa. Maiti aliyoileta yeye ni freshi, haijawahi kuingiliwa. Hii ilikuwa ni bikra, hii ilikuwa ni nini? Mwisho wa siku mzee akasema sipendi maiti zinazokuja afu zinapiga piga kelele. Bebeni maiti zenu, ondokeni. Turudi huko kijijini. Mzee amekaa na mkwewe, wanapanga namna gani wataanza kuandaa ndoa ya kitamaduni. Mwamba anamwambia mzee anatamani afunge siku hiyo hiyo ndoa ya tamaduni na siku hiyo hiyo ipite ndoa ile ya Kikristo, shughuli iwe imeisha, amchukue mkewe aondoke naye. Hataki kabisa kupoteza muda, maana kilichomtoa mjini ni kuja tu kuoa arudi, maana na biashara zake nyingi anatakiwa aende kuzisimamia. Muda si mrefu binti anakuja nyumbani mbio mbio, anamwambia mzee, sielewi, watu wananiona wananikimbia. Jamaa naye anaona kuna wanawake wawili pembeni. Wewe vipi kwani? Baba anamwambia wewe, kwani umeingia kwenye matatizo gani? Umejichanganya tena kwenye vitu gani? Hawa ni akina nani? Binti anageuka, haoni kitu chochote. Hawa ni akina nani kivipi? Hawa wakajibu, sisi tupo ndo tunaowamlinda, sisi ndo walinzi wake. Anataka kumkumbatia mpenzi wake, bebi umekuja? Akamwambia we koma, we kumbe ni mchawi, we kumbe mzee, mimi sikujua kabisa, nilikuwa nataka niwe mwanamke mchawi. Mwanaume alikimbia na stori ya ndoa imeishia hapo hapo. Binti bado anajishangaa, hajui ana shida gani, hajui kuna tatizo gani, kwa sababu ye hawaoni hao wanawake wawili waliovalia sanda, ila baba anawaona. Mzee alimaindi kinoma kuona hawa wanawake ni akina nani na wamesababisha mtu aliokuwa anataka kumuoa mwanae amekimbia. Sasa je, hawa wanawake ni akina nani? Mzee akataka kujua wanawake ni akina nani, so nadhani angeenda wapi kama si kwa mganga, moja kwa moja mpaka kwa wizard. Akaanza kumwambia mzee, mwanangu anatembea na wanawake wawili wamekula sanda, wanasema wao ndo walinzi wake, ikoje hii kitaalamu? Hebu iangalie. Mzee akasema wale ndo wanaomlinda, wale ndo miungu ambayo inamlinda. Endapo kama wale wasipokuwepo, binti yako kuna bato nyingi sana atakutana nazo hapo mbele, bila wale hawezi kutoboa. Ndio maana wapo kwa ajili ya kumlinda. Mzee anasema mimi sitaki wamlinde, kwani miungu yetu imeshindwa kumlinda? Hapana bwana, mimi sitaki, kwa sababu mimi nataka binti yangu aolewe, awe na haki kama wanawake wengine, azae, lakini wale wanasababisha mpaka mtu anayetaka kumuoa binti yangu anamkimbia. Mimi sitaki, hebu fanya vyovyote unavyoweza, wapeperushe. Mzee akaambiwa, unakumbuka wakati mtoto wako akiwa mdogo ulishawahi kutembea ukakutana na kitu gani? Mzee akakumbuka wakati kibinti kikiwa kidogo, kuna siku mzee akiwa amekibeba alikutana na hawa wanawake. Baba wao wazeeki, binti kakua kazeeka, wao wako vile vile. Alivyokutana nao wakamwambia mzee, huyo binti amechaguliwa, atakuwa chini ya himaya yao na wao ndo watakuwa wakimlinda, hivyo atakuja kuwa kama wao. We mzee akakemea kweli, akaona mtoto wake hatakuja kuwa hivyo ambavyo wale walikuwa wakisema. Sasa kumbe baada ya muda kupita, kile alichoambiwa mzee ni kweli kilifanya kazi, na wale watu walibaki kuwepo kwa yule binti kama walinzi wake. Ndo hivyo, wakati mwingine wanajitokeza watu, mnaanza kukimbia na hawataki kabisa binti aolewe, kwa sababu na yeye anapaswa kuifanya kazi kama ambayo wao wanaifanya, kwa hiyo hapaswi kuolewa.
Mganga akamwambia, ukitaka uwafukuze wale watu wasiwe karibu na mtoto wako, nenda kunako nyumba yako, utaona kuna muogo umefungwa nyuma ya nyumba yako. Uchukue huo muogo ukate. Ukisha ukata, unakuwa tayari umeshakata maagano kati ya binti yako na hawa watu. Mzee kweli kauchukua ule muogo, anataka kuukata, wale watu wakamkimbia wakamwambia, usiukate. Kwa nini unaukata? Utatusababisha tuondoke. Sisi tupo kwa ajili ya kumlinda. Ana vita kubwa sana inakuja mbele yake, hataweza kupambana. Binti haelewi chochote kinachoendelea. Anamuuliza mzee, vipi mzee, mbona tena mna muogo wa ng'ombe? Vipi tena ndugu yangu? Kuna nini tena? Huku anaombwa msamaha. Mzee sasa anazungumza na hawa, binti anashangaa, baba unaongea na nani? Mbona sielewi? Anasema, kwani waoni hawa wako wapi? Binti kila akigeuka awaone, ila yeye hajabahatika kabisa kuwaona na hawapo. Mzee akaukata ule muogo, binti yake aligaragara adumba hapa mpaka akapoteza fahamu. Baadaye akaamka. Mzee akamwambia, usijali, yaliyotokea yametokea, ingia ndani uoge tuondoke. Maisha inatakiwa uishi maisha yako, usikae maisha mizimu mizimu inakuharibia ndoto zako. Binti akapewa bajaji na tajiri mmoja hapa kijijini, au anaendesha kibajaji. Mambo yasije akawa mengi kwa sababu maisha ni magumu na binti naye ni mtu wa kujichanganya. Sasa siku moja kwenye kijiwe chao cha bajaji akapita yule mzee wetu ambaye pesa zake ni zile za mauzauza. Alivyofika akawa anagawa pesa. Aligawa pesa sana, lakini binti hakuonekana kuzishobokea zile pesa. Mzee akamwambia, wewe hujaona kama nagawa pesa, usogee uchukue. Binti akamwambia, mimi sina shida na pesa zako. Pesa gani hizo? Pesa za mauzauza hizo mimi nazitaka. Pesa za mazingaombwe mimi sitaki hizo pesa, mimi natafuta pesa zangu. Mlinzi si akaona bosi wake amejibiwa vibaya, akataka kusogea mbele akinukishe. Binti alitoa mpanga, akamwambia jichanganye uone na kukata vipande mbele ya huyo bosi wako, alafu hautoamini. Bosi akamwambia kijana, tuondoke, usibishane na mwanamke. Unabishana na mwanamke sidiria bwana we. Mwanamke asielewe kilichotokea, wamekuja watu wamempola bajaji, yani wezi wamempola bajaji. Kumbe alotuma watu wampole bajaji ni hili zee, linataka limuoneshe binti analeta jeuri. Mzee anataka amuoneshe ujeuri zaidi. Binti anarudi nyumbani kumwambia baba yake amepolwa bajaji. Bajaji yenyewe ni ya hesabu, alafu bosi mwenyewe ni kavu. Muda sio mrefu bosi ameshafika. Taarifa zimemfikia kuwa bajaji yake imeibiwa, kawachukua polisi, inatakiwa mtu aende ndani wailipe bajaji. Sasa usawa huu bajaji milioni 12 utatoa wapi? Maisha yenyewe ndo haya, ukata. Binti akajificha ndani, wana wakataka kuondoka na baba yake aende jela. Binti ikabidi ajitokeze tu kama vipi, yeye ndo aende akatumikie hicho kifungo kwa sababu yeye ndo aloibiwa bajaji. Binti anasema bajaji nimeibiwa, sijaipeleka popote. Watu wakasema we utaenda kuongelea huko mbele, tuondoke. Mzee akamuomba huyu bosi ambaye ndo alokuwa mmiliki wa bajaji amruhusu mpaka kesho akija aje achukue pesa yake, maana mzee atakuwa ameikusanya pesa yake yote inayotosha kwenda kununua bajaji yake mpya, hata asiwe na shaka, amwachie binti yake huru, kwa sababu mzee hana mtoto mwingine zaidi, ni huyu binti peke yake. Bwana we, wakakubaliwa, lakini binti hajui mzee anaenda kutoa wapi pesa. Mzee si akaondoka akaenda kwa lile lile jamaa ambalo ndio lilotengeneza mission ya kuibiwa bajaji, akaja kukopa pesa. Zaidi nasema yani watu wengine ni wabaya. Yani binti anapambana anatafuta riziki yake, anaenda anaibiwa bajaji, kumbe lenyewe ndo limetengeneza, yani mitego limetengeneza lenyewe, alafu linataka kujifanya kama vipi limeniuzi. Bwana we. Mzee akalalamika kweli, maskini unakuwa mnyonge ukizungumza na mtu mwenye pesa. Alilalamika na akaomba asaidiwe. Jamaa likasema litamsaidia hiyo pesa, sio kesi, lakini na yeye ana masharti yake. Mzee asaini kwenye karatasi, endapo kama utapita muda waliowekeana mzee hajalipa hizo pesa, basi kitakachotokea ile nyumba yake itakuwa mali ya huyu mzee. Na hivi ndivyo huyu mzee amekuwa akitaifisha mali za watu hapa kijijini. Anataifisha sana mali za watu kwa hivyo hivyo vigezo vya kulipa. Sasa pesa anazokupa, anakupa pesa hazieleweki, hizi hela sio hela, angalia anakwenda kuzitoa pesa. Sasa mzee kawaida maisha yake huwa anafanya mapenzi na maiti, ndo wake zake, haoi mke wa kawaida. Na akishafanya mapenzi na hiyo maiti, akiacha ilale, kukicha asubuhi, bwana we, kunako sehemu za siri za hiyo maiti zinatoka pesa, zinamiminika maburungutu ya pesa. Hii ndio ATM yake. Akija akifunua, anachukua pesa, anakuja anakupa. Sasa pesa zinakotoka huko, ndugu yangu, zitaenda kukusaidia kweli utimize malengo yako? Zee limebeba pesa, limekuja limempa mzee, ameziangalia na akapewa mkataba asaini. Kama akishindwa kulipa, basi ile nyumba imeenda msewe. Mzee asijue kitakachotokea ni nini, yeye akakubali na akaona huyu amekuwa na msaada, kazibeba pesa, kaondoka.
Anafika nyumbani, binti yake anamuuliza hizi pesa umezitoa wapi? Ikabidi mzee afunguke, hizi pesa nimezitoa kwa yule jamaa yule Doni, na tumesainishana naye mkataba kama nikishindwa kulipa hii nyumba anachukua. We, binti akamwambia mzee, haukutafakari? Kwani yule si anachukua nyumba za watu wote hapa kijijini? Ulishawahi kuona kuna mtu yoyote ameweza kukopa kwake na akaweza kulipa kweli? Au hujui mzee? Sikia, hizi pesa hazitolala humu ndani wala hazitokaa humu ndani. Hizi zinarudi leo leo. Leo leo mzee. Hatuwezi kukubali, hautoweza kulipa deni la yule mzee. Pesa zake akikupa ni za moto, huwezi kuzilipa. Hii nyumba inaondoka. Kwa nini nyumba iondoke? Acha niende jela. Binti kabeba pesa anazirudisha huko huko na hamuandafii, tutakutana huko huko. Amefika karibiana kwake, ile ghafla amegongwa, alivyoanguka hao walomgonga kuja kumgusa, anaona binti amekata moto, kuangalia pembeni ni fuko la pesa. Wakaiba pesa wakasepa. Hawataki kabisa mambo yasijakaa mengi huko mbele ya safari. Sasa kwa kuwa mzee amekuwa akinunua mabinti ambao maiti zao bado ni fresh, jamaa kamchukua demu wake kajifanya anamtoa out, kumbe kaja kumuua ili aende akamuuze kwa mzee, kwa sababu mzee maiti moja mwanamke ananunua milioni 3 na anahitaji wanawake tofauti tofauti, kwa sababu kadri anavyofanya mapenzi na maiti nyingi tofauti ndo anavyozidi kutengeneza pesa nyingi tofauti. Just imagine kama maiti moja inaweza ukafanya nao mapenzi ikatoa milioni 100, ukiwa na maiti 10 asubuhi unaamka kibosi. Sasa huyu kijana yeye kazi yake ndo hiyo. Yaani amemkamata demu wake kamuua, anampeleka kwa mzee aende akamuuze milioni 3, yeye mwenyewe ana matatizo, afanye atatue matatizo yake. Wewe kaa unakaa una mapenzi hayana faida, unajua nini kitatokea? Mwamba kamleta binti ile mzee kumpima, we majini yake akamwambia, mzee, hoya, hebu sema ukweli, huyu binti imekuwaje? Mimi nataka watu ambao hawajauawa na watu, nataka watu ambao wamekufa wenyewe au wamekufa kwa ajali au kivyovyote. Sasa huyu unataka uniambie nini kilichomuua? Hebu niambie ukweli, usinifiche. Unanijua mimi vizuri, nitakugeuza kenge, sema. Mwamba akabidi afunguke mzee kwa sababu ya shida ukata. Huyu mimi ni demu wangu, nilikuwa nimetoka naye out, lakini nimeenda tu nikamuua ili nimlete hapa. Mzee akamwambia, unaona mimi sichukui wanawake wa hivyo. Yaani huwezi ukamuua mtu kwa tamaa hela ulete, hiyo hela haitatoka hapo. Mimi nataka maiti ambazo zimekufa zenyewe. Beba maiti yako ondoka. Mzee ni mashauzi huyu, sometimes unaweza ukalibeba limaiti huko ukalileta mambo akaja akawa mengi. Mwamba akalibeba limaiti, ghafla limaiti silikaamka, baby ulikuwa unaniua. Mwamba alijipigisha, alipata ajali, wote wakadondoka, historia yao ikawa imeishia hapo. Turudi kwa mzee. Zile pesa ulizoona wale wamezichukua kwa ule dada wakaondoka nazo kwenye gari lao, hizi hapa zimerudi kwa mzee. Hela za mzee ni za moto, akikukopesha na kwambiaje, ukilala kukikucha asubuhi pesa zinarudi kwa bosi mwenye hela, wewe unabaki una matatizo. Hajawahi kumkopesha mtu pesa zikamsaidia kusolve matatizo aliyonayo. Binti fahamu zinamrudia, yuko hospitali, lakini pia hizi fahamu hazieleweki, haijulikani kama ni fahamu zinamrudia au ni moto unakata. Bwana we, Mungu alivyompenda zaidi binti si akakata moto pale hospitali, ikabidi wamfunike mshuka tu msanda hapa, hakuna namna, binti apeleke mochwari. Sasa wale ambao wanaiba maiti wanaenda kuziuza kwa mzee, wanakuja hapo wanaikuta maiti hii hapa ya moto kabisa, haina mambo mengi, ndo imekufa sasa hivi na ni ya mwanamke. Wakampigia simu mzee kumwambia kuna maiti iko hapa. Mzee akawaambia wailete haraka iwezekanavyo. Sasa kunako familia moja hivi hapa kijijini walikopa pesa kwa mzee kama wale walivyokopa vile vile. Mama anamwambia mumewe, hapa sasa matatizo yameisha, tumpigie binti yetu aje, tumpe pesa akalipe chuo, ili tupambane tuone namna gani tunaulipa huu mkopo. Wanafurahia, wanampigia binti yao aje, ile kufungua wanakutana na kaniki, wanakutana sijui na vitambaa vyekundu, pesa hakuna na ilikuwa ni pesa kwenye begi. Alafu baada ya muda mzee anakuja kudai pesa zake. Ina maana aliwatizea changa la macho na anakuja kuchukua nyumba, na amewatimua nje ya nyumba yao na amewaambia hapo sio kwao, kwa mujibu wa makubaliano aliyowekeana. Mzee kaishachukua nyumba. Hivi ndivyo anavyotapeli watu. Maiti imebebwa mpaka imefikishwa hapa. Ilivyofikishwa hapa, mzee alivyoiangalia akasema hii maiti ni yenyewe, huyu binti namjua vizuri. Sasa ni yule yule dada yetu wa bajaji aliyepata ajali wakati anarudisha pesa ndo kafa, na mzee anamjua, na binti aliwahi kumletea nyodo, akaona sasa hii maiti ndo nitakavyoishindua. Alikuwa ananiletea dharau, ngoja nimuoneshe kuwa sisi ndo tunaojua namna ya kuwafanya mpaka hata wakifa.
Mzee ana mawazo, ana msiba, mwanaye amekufa, baba wa bajaji kaja kudai pesa zake. Matatizo yako, misiba yako haihusiani na madeni ya watu, lipa pesa. Mzee hana pesa, atafanya nini? Kachukua shati aende akatumikie kifungo. Maiti imeshaingizwa ndani tayari. Imefika muda mzee inatakiwa afanye mambo yake. Ni wakati sasa maiti ifanyiwe vitu, ipelekewe moto, alafu kukikucha asubuhi maiti itoe pesa kama kawaida. Wewe leo ana maiti mpya. Mzee kala boxer, baada ya kula boxer kaingia kati, mambo ya mzee kaanza kuipeleka Msewe. Sasa wakati anaipeleka maiti Msewe, hawa ambao walikuwa na jukumu la kumlinda yule binti wako hapa wanazungumza, wanasema japo babake alivunja ule muogo kama sehemu ya kutufukuza tusimlinde, lakini bado tunastahili kuendelea kumlinda. Kwa nini tumemwacha? Ile vita ni kubwa sana, hawezi kuipambana peke yake, tunapaswa twende kumsaidia. Huyu mweupe anamwambia huyu mweusi, huyu mweusi anasema hakuna, achana naye kwa sababu walitufukuza twende mbali tusimsaidie. Ndio maana familia yao imepata matatizo, waache wapitie hayo matatizo yote, kwa sababu tulimwambia sana babake kuwa tunapaswa kumlinda, lakini hakutaka kusikia. Huyu mweupe anasema lakini aliyetufukuza sio yeye, ni babake, sio kosa lake. Kama angetufukuza yeye ndio ingelikuwa hivyo. Bado tuna nafasi ya kuweza kumsaidia, twende tukamsaidie. Wakaja mpaka getini kwa mzee, wakaanza kupiga chakacha chakacha. Hao walinzi wanasikia chakacha chakacha, hawajui hizi chakacha ziko wapi. Wakifungua geti ni kimya, lakini chakacha chakacha walikuwa wanazisikia. Hizi chakacha chakacha zinatokea wapi? Mzee akiwa anapeleka moto, ghafla maiti ikaamka. Hey, wewe! Mzee alisepa, kaona Mungu wangu. Binti anajiuliza, huyu nani alikuwa ananipeleka Msewe? Na maana huyu mpumbavu alikuwa ananipeleka Msewe, alikuwa ananibaka, si ndio? Akatoka kuja kumtafuta. Sasa mzee anaogopa, hii ni maiti. Hii maiti imeamkaje tena? Mbona haijawahi kutokea maiti zote anazozifanyia vitu vingi humu ndani, mbona huwa haziamki? Hii maiti mbona imeamka? Wewe, walinzi wanasikia kelele, wanakuja wanashangaa, maiti imeamka, imeshika chupa. We, maiti imeshika chupa ya Enes, unaita masiala au? Walisepa wakakimbia. Maiti ikatoka mpaka nje. Leo sasa inawaona wale watu. Binti ya kuaga anawaona hao watu, leo ndo anawaona. Nyie ni akina nani? Mmekuja kufanya nini? Wanasema tumekuja kukusaidia. Kuja kunisaidia kivipi? Anasema karibu kwenye maisha yako, rudi tena kwenye uhai. Kwenye uhai kwani mnamaanisha nini? Kwani nilikuwa siko hai? Wanaambiwa wewe ulikuwa ushakufa, hapa ndo tumekuja kukufufua. Binti kweli akivuta kumbukumbu anakumbuka aligongwa na gari. Kumbukumbu zake zinaishia hapo. Anasema pale nilipogongwa na gari kumbe nilikufa. Ndio ulikufa. Na hapa nilifuata nini? Huyu kazi yake huwa ananunua maiti, alafu analala na maiti, haoi binadamu wa kawaida, yeye anaoa maiti. Kwa hiyo hapo wewe ni maiti yako ililetwa na akawa anafanya nayo mapenzi. Ndo utajiri wake ulivyo. Na baada ya siku 7 wewe ndo utakuwa tajiri, yeye atashuka kutoka kwenye kiti chake, ila vita bado ni kubwa. Binti akakumbuka baba yake, maana anajua sasa hivi baba yake atakuwa kwenye matatizo. Mzee, kitendo cha kuleta maiti ikaamka ikakimbia ni kosa kubwa sana kwenye mizimu hii ya Mbambadu. Sasa wanafanyaje? Anaiomba mizimu imsaidie. Anapewa siku 7 tu. Baada ya siku 7 kama hajampata binti akamuua, akamrudisha, akafanya naye mapenzi ikiwa maiti, mzee anakufa. Kwa yeye achague, amtafute binti amuue, amrudishe, afanye naye maiti nayo mapenzi, au afe yeye. Wewe utakubali? Hii ni sehemu ya kwanza, tukutane sehemu ya pili ndio utajua mzee alifanya nini. Sasa aliamua afe tu au vita ikoje? Na sasa yule binti unavyomjua, anapokutana na huyu mzee, bato lake lilivyokuwa kubwa, unadhani atakubali kuja kufa kinyonge? Hawezi kukubali kufa kinyonge kwa sababu hajawahi kuwa mnyonge hata mara moja. Sasa tukutane sehemu ya pili, alafu ndo utajua nini kimekuwa, wataishia wapi na nani atakuja kutoboa, kwa sababu ile mizimu yenyewe kama haieleweki, inajishauri bado iendelee kumsaidia au imuache kwa sababu ishamfufua. Mimi naitwa Joe, hii hapa inaitwa Movie Bank One. Movie Time TZ, pia kule kuna vitu vinavyoendelea, ila Movie Bank One ndo nyumbani. Lakini kuna mtu yoyote anaikumbuka ile Movie Bank? Ilikuwaga channel ambayo ndo ilikuwaga ya kwanza, ilikuwa inaitwa Movie Bank. Movie Bank nayo inarudi. Vitu ni vingi, madude yanaenda kushuka kule Movie Bank ni hatari kabisa. Tukutane kati kule, alafu ndo tutaambiana nini kinachoendelea. Bye bye.